La upasuaji linafanywa na madaktari wa hospitali ya Mnazi Mmoja kwa kushirikiana na madaktari wa jumuiya wanaotoa huduma kwa jamii Zanzibar ZOP. Daktari anaongoza zoezi hilo Dr. Mwanana Kasim amesema tatizo hilo linasababishwa na kutoboka kwa sehemu ya kupitishia sauti ya sikio na hatimaye mtu kupoteza uwezo wa kusikia iwapo hatopata matibabu haraka.
Huu unakuwa ni kwa ajili ya kuziba zile tundu za masikio ili wapate wasitoke tena usaha katika maisha yao na kusaidia usikivu wao kuwa mzuri.
Dr. Mwanana amesisitiza watu wenye matatizo ya masikio kutotumia dawa ambazo hazijathibitishwa na daktari ili kuepuka kupata uziwi.
Wananchi wote kwa jumla wanapokuwa na matatizo waje katika hospitali zetu za Mnazi Mmoja na kwa Pemba, Chake Chake na Wete ili kwa ajili ya kupata matibabu sahihi.
Pia wazazi wa wagonjwa waliofanyiwa upasuaji Bi Rashida Hamadi amesisitiza jamii kutumia fursa ya matibabu yasiyo na gharama na yanayotolewa na kumaliza matatizo ya kiafya.
Kweli watu wazima walioko nyumbani wakiwa na watoto wao wasijitie hofu, wasishughulikia tibabu ya nyumbani, waje nao hospitali kama kawaida, ni hali ya kawaida, wasijitie hofu wala sitishe enzi wao. Kwa kusema kweli, hali inaendelea vizuri na tunapokea vizuri.
Nikiripoti mimi ni Afua Hamad wa ZBC.